Mapenzi ya Mungu yamezungumziwa katika sehemu tatu: yaliyo mema, ya kumpendeza na yenye ukamilifu. Kwa ile neno ukamilifu, ina maana kuna mapenzi ya Mungu yako na ukamilifu. Ndio tunapata somo linaloitwa mapenzi kamili ya Mungu, yale mapenzi yaliyo na ukamilifu, yasiyozidi wala kupungua, yako pale tangu misingi ya ulimwengu, yako hapo. Haleluya. Hasa ndo kichwa, mstari unaobeba somo letu. Tunapozungumzia mapenzi ya Mungu tunazungumzia nini? Hasa kwenye somo letu hili. Inawezekana sehemu nyingine ukazungumzia tofauti, lakini kwenye somo hili tukizungumzia mapenzi kamili ya Mungu tunazungumzia nia, tunazungumzia wito, tunazungumzia kusudi au sababu. Pia tunazungumzia mpango wa Mungu aliyoukamilisha katika hatima au maisha yako ya hapa duniani. Kwa mtu anayezungumzia somo la hatima yako, utaona tunafanana fanana tukizungumzia mapenzi ya Mungu. Mtu anayezungumzia wito wako, utaona kuna kufanana fanana. Mtu anayezungumzia kusudi la wewe kuja duniani, utaona kuna mfanano. Kwa hayo maneno yote utaona tukiyataja kwenye somo hili. Haleluya. Yakiwa na maana yote ni mapenzi kamili ya Mungu. Haleluya. Kusudi la somo hili ni nini? Yako makusudi mengi, nitataja tu mawili. Ila kabla sijataja kusudi la Mungu, nataka nikuambie kwamba itatusaidia kufahamu mapenzi hayo ya Mungu sawa sawa na Ayubu 22:21 inayosema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatafanyaje? Kwa ni faida kwako. Haleluya. Yaani unapotaka kujua mapenzi ya Mungu, ina maana unamjua Mungu mwenyewe anataka nini kwako. Na ukishamjua sasa na una uhakika, ndio unapata amani. Ukipata amani, alafu mema yanakuja automatically au yatafuti. Ayubu 22:21. Haleluya. Haleluya. Kwa sisi hatutafuti mafanikio. Mafanikio yanafanyaje? Yanatutafuta sisi, kwa sababu sisi tunamtafuta mwenye mafanikio. Haleluya. Kwa tunatafuta kujua mapenzi yake, anapenda nini huyu? Huyu anapenda nini huyu? Anapenda tufanye fanyeje? Alafu tukishajua na kuyafanya, naye anafanya ambayo tunataka hata kama tusipomuomba. Haleluya. Sababu sisi tumefanya anayoyataka yeye. Haleluya. Automatically tu. Haya maombi ya kulilia utajiri, sijui hela nini nini, yaani ni ya kitoto sana. Naomba nitumie hilo neno, mtanisamehe, kwa sababu hatujamjua baba yetu. Tukimjua kuna maombi tutakuwa hatuyaombi. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu nimemkwaza ni anisamehe. Nikazie. Faida inayopatikana katika hiyo faida ya hili somo ni kutuwezesha kutambuliwa na Yesu na kushinda hukumu ya mwisho. Kusudi unaweza kusema faida Ni kusudi pia, kusudi ambalo lina faida ndani yake, si ndio? Kwa hiyo litatuwezesha kutambuliwa na Yesu. Yesu atutambue sisi. Sawa? Kuna watu Yesu hawatambui. Haleluya. Na tukishatambuliwa tutashinda hukumu ya mwisho, maana yeye ndo atasimama siku ya hukumu. Yeye ndo atasimama, anatoa ruhusa kwamba wewe nenda sehemu ya kondoo, nenda sehemu ya mbuzi. Baba yuko kwenye kiti chake cha enzi, mwana amepewa kuhukumu. Kwa hiyo tutaweza kutambuliwa na Yesu na kushinda ile hukumu. Tukimkuta pale Yesu, basi akitutambua tumeshinda. Haleluya. Yaani automatically Yesu akikutambua ujue hukumu ya mwisho umeshinda. Haleluya. Na inapatikana katika Mathayo 7:21 hadi 23. Yesu mwenyewe anasema. Hebu soma kidogo hapo msikilize Yesu anazungumza. Mathayo 7:21 hadi 23.
Mathayo 7:21 hadi 23.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
afanyaye mapenzi ya Mungu aliye mbinguni.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Watakuja. Endelea.
na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndio. Ndio.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Sikuwatambua.
Amina. 21 hadi 23.
Hadi 23. Kwa anasema si kila mtu anayetaja jina la Bwana ataingia, ila ni yule tu anayetenda mapenzi ya Mungu peke yake ataingia. Peke yake ataingia. Na wengine watafikiri wanatenda mapenzi ya Mungu, wanafikiri leo wanatenda, kumbe hawatendi. Ndio maana watasema tulifanya hiki. Yaani zile huduma zote za Mungu watazitaja walizifanya. Haleluya. Lakini Yesu atawaambia sikuwajua. Yaani hata wakati mnafanya zile huduma sikuwajua, hata leo siwajui, ondokeni. Maneno ya Yesu sio ya mchungaji. Haleluya. Kwa hiyo Yesu atujue sisi, ili Yesu atujue lazima tutende mapenzi ya Mungu. Kwa somo hili linakusudia kukusaidia uweze kuangalia hivi hapa ninavyofanya mimi, hata kama nina hudumu, je, ni mapenzi ya Mungu au kuna ajenda zangu zingine? Haleluya. Kwa sababu huyu Bwana huyu siku ya anasema hakuja kuhukumu, lakini akirudi mara ya